Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tunaendelea na darsa zetu na leo tunasoma fani ya usulul fiqh. Tuko katika ukurasa wa 180. Tulikuwa tumesoma kwenye somo kuu huku habari za dalala tu. Mwanzo kabisa katika ukurasa wadhihu dalala katika ukurasa wa 175. Alqaida thalithatu wadhihu dalala wa maratibu. Tukazisoma zote. Tumesoma huo ukurasa wa 175, tumesoma kitu kinaitwa adh-dhahiru, ndo namba 1 hapo baada ya paragrafu mbili za juu. Alafu tukasoma ukurasa wa 86 an-nassu namba 2 baada ya paragrafu 3 kutoka ukurasa wa 176 juu. Alafu tukaenda, hiyo iliendelea sana mpaka ukurasa wa 188 na 78 tukasoma al-mufassaru baada ya paragrafu mbili za juu. Alafu ukurasa wa 179 tukasoma al-muhkamu, tukawa tumemaliza. Tumekuja mpaka kwenye ukurasa huu wa 180 sasa tuko katika kitu kinaitwa baada ya al-khulasa. Tukasema tuje tuanze hapa taarudhu hadhihi al-anwa'. Baada hiyo paragrafu ya juu al-khulasa tu tulihitimisha hilo. Nakumbuka tulipigia mistari kwenye baadhi ya maneno. Taarudhu hadhihi al-anwa', kugongana kwa aina hizi. Kugongana kwa aina hizi. Unaweza ukapata migongano katika mawazo yako kwenye aina hizi nne alizozifundisha za muhkamu, za nasi, za dhahiri. Unaweza kuja ukakuta kuna kama mgongano kwenye mawazo, lakini atakuonesha namna sasa ya kutatua mgongano huo unaojitokeza. Tatafawatu darajatu alwuduhi fi hadhihi alanwa'i, zinatofautiana daraja za kukaa wazi katika aina hizi, kukaa wazi ile maana yenyewe. Wa quwwati dalalati, na nguvu ya onesheo, ala almuradi, juu ya muradi, minha, wa hizo hayo maonesheo, bihasabi quwwatiha wa wuduhiha, kwa mujibu wa nguvu yake na kukaa wazi kwake. Fa aqwaha, basi yenye nguvu kuliko zote, almuhkamu. Piga mstari kwenye neno almuhkamu. Muhkamu ndio yenye nguvu kuliko zote. Ikishakuwa aya imekuja alafu imekaa wazi, alafu imefungwa kwamba hii haifutiki abadan, milele itafanya kazi hivyo, basi hiyo ndio iko wazi zaidi kuliko nyingine yoyote. Thumma almufassaru, kisha inafuata iliyofasiriwa, piga mstari almufassaru, ambayo hii imetumia neno au maneno alafu yamekuja kutafsiriwa kwenye aya nyingine au hadithi ya Mtume sallallahu nyingine. Thumma an-nassu, kisha piga mstari kwenye neno nasi ndio itakayofuata. Thumma, kisha adh-dhahiru, piga mstari kwenye dhahiri. Kwa hivyo dhahiri ndio ya mwisho kabisa katika daraja. Kule kwenye kufundisha ndio ya mwanzo aliyotanguliza kuifundisha. Yaani katika kusomesha katiririka kutoka chini kuja juu. Lakini katika mpangilio wa nguvu za hoja ndio anatoka juu kuja chini. Kule kaanza hivi, kaanza kufundisha adh-dhahiru, kisha akafundisha nasu, kisha akafundisha mufassar, kisha akafundisha muhkam. Ndio alipofundisha kule kwenye mtiririko. Lakini kwenye mpangilio wa nguvu ya hoja inaanza muhkam, thumma mufassar, thumma nasu, thumma dhahir. Mmezifahamu hizo eh? Kwenye nguvu ya hoja unaanza na muhkam, alafu ndio unafuata mufassar, alafu ndio nasi, alafu ndio dhahir. Lakini kwenye kufundisha unaanza dhahir, alafu nasi, alafu mufassar, alafu ndio muhkam. Ni kama mwalimu akikuuliza au mtu akikuuliza shule yenu, skuli yenu nyie ina madarasa gani na madarasa gani? Ukasema ina nasari, ina darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Umeanza chini. Au mwingine akakuuliza ukasema ina la tano, ina la nne, ina la tatu, ina la pili, ina kwanza na nasari. Umeanza wapi? Juu.
Lakini ule ni mtiririko tu, madarasa hayawezi kubadilika, atakuwa ni hayo hayo. Ulianza vipi katika kutiririsha? Kwa hivyo kule katiririka kwa dhahiri, nasi, mufassar na muhkam, lakini kwenye nguvu ya hoja anatiririka na muhkam, mufassar, nasi na dhahiri. Tumeelewana eh? Fa idha ta'aradat fima bainaha, zitakapogongana baina yake, qudima nasu ala dhahiri, itapewa kipaumbele kwanza nasi kuliko nini? Kuliko dhahiri. Piga mstari kwenye sentence nzima hiyo, qudima nasu ala dhahiri. Kwa hivyo nasi ina nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Dhahiri ikisema jambo na nasi ikasema jambo, tutatoa kipaumbele kwenye nasi, tutaacha ile nini? Dhahiri. Walmufassar ala dhahiri wan nasi, piga mstari. Na mufassar itapewa nguvu kuliko dhahiri na kuliko nasi. Kwa hivyo itakapokuwa nasi imegongana na mufassar, tutaipa mufassar. Dhahiri ikigongana na mufassar, tutaipa nguvu mufassar. Walmuhkamu ala aljamii, na muhkam, piga mstari, itapewa nguvu juu ya zote. Kwa hivyo yenye nguvu kuliko zote ni muhkam. Muhkam itaiondoa dhahiri, itaiondoa nasi, itaiondoa mufassar. Lakini mufassar haiwezi kuondoa muhkam, itamuondoa nasi, itamuondoa na dhahiri. Na nasi haiwezi kumuondoa mufassar, itamuondoa dhahiri tu peke yake. Kwa kila mmoja ana wake wa kumuonea, isipokuwa dhahiri peke yake ndo hana wa kumuonea. Kaka mkubwa kampiga konzi kaka mdogo, na kaka mdogo kampiga konzi mdogo wao wa mwisho, lakini mdogo wa mwisho hana wa kumpiga konzi, yeye kachezea konzi la kaka yake tu. Umefahamu vizuri? Dhahiri hana wa kumuonea, yeye kaonewa na nasi huku, kaonewa na mufassar, kaonewa na muhkamu, lakini hana wa kumuonea. Natoa hivi mifano ili muweze kufahamu ule mtiririko na nguvu yake ya hoja. Sikusudii dhati ya mifano yenyewe, maana watu wetu hawa kitu kidogo tu katika mitandao watakuja kusema, oh, Sheikh Msabah anazungumzia kupigana makonzi kwenye darasa yake. Si mnajua washashindwa, na wakishashindwa tena wanakuwa tumbili akikosa miti huja wapi? Huja mwilini, eh? Ukishindwa hoja mtu anaanza kuvamia kwenye mambo ya kufundisha na mbinu za ufundishaji, na anasema yako makusudi ichukuliwe tahadhari. Hapa nafundisha ili muelewe, asije mtu akapotosha hii maana kwa sababu zake anazozijua yeye. Haya, sasa tunakuja kwenye mifano. Yuqaddamu ala al-adhafi, ndo anasema lianna al-aqwa, kwa sababu yenye nguvu zaidi, yuqaddamu hupewa kipaumbele ala al-adhafi kuliko yenye udhaifu, inda taarudhi, wakati wa nini? Wa migongano. Tunamchukua yule mwenye nguvu dhidi ya yule ambaye hana nini? Hana nguvu. Na kwa hivyo nguvu ya kwanza iko kwenye muhkam, nguvu ya pili iko kwenye mufassar, nguvu ya tatu iko kwenye nasi. Dhahiri ni wa mwisho kabisa, hana wa kumtambia, yeye anatambiwa na wote walio juu yake. Mithalu, sasa twende kwenye mifano ndio tutaona. Kisha tuweka sawa kinadharia, tushajua nani anamzidi nguvu nani. Sasa ngoja tuone mifano zinavyozidiana nguvu hizi dondoo. Mithalu taarudhi dhahiri wa nasi, mfano wa mgongano kati ya dhahiri na nasi, zile mbili za mwisho, ambapo bila shaka nasi itakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa nyinyi visivyokuwa hivyo. Aya hii ni maneno haya ni sehemu ya aya katika Suratul Nisai. Msinitumbule sana macho. Nimesema mkae sana muisome Qur'ani, na madarasa ya tafsiri yapo, mwende kwenye darasa za tafsiri, manake hapa mimi sina somo la tafsiri. Nalo somo la tafsiri kwenye misikiti mingine, na hapa wako watu wanaotafsiri Qur'ani. Na ndicho nilichoambiwa wakati mimi nakuja hapa, nikasema jamani, vipi tafsiri ya Qur'ani? Nikaambiwa hiyo usiguse na mtu. Kaambia he, wallahi mimi nitafundisha mengine. Kwa hivyo naamini wapo watu wanafundisha tafsiri, lakini nitakufahamisheni tu. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, maneno haya yamekuja katika Suratul Nisai baada ya Mwenyezi Mungu kusema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu, binti zenu, akataja orodha ya wanawake ambao ni haramu kufanyaje? Kuwaoa. Baada ya kumaliza, baada ya kusema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa, alipomaliza aya ile ndo akasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mbele akasema kule kwamba na wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hao. Baada ya kusema wal muhsanatu minan nisa'i nani, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hawa waliotajwa kwenye orodha. Kwa hivyo aya ile inatoa uwanja mpana kwa kuoa mwanamke yoyote ambaye hayumo ndani ya orodha iliyotajwa katika Suratul Nisa kwamba ni haramu kuwaoa. Tumefahamiana? Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, wamehalalishwa kwenu wale wasiokuwa hawa tuliowataja ambao ni wengi sana. Imefahamika hiyo. Nayo ni Suratul Nisa, nenda kaipate vizuri utaipata. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fankihu ma taba lakum, oeni walioridhisha kwenu, minan nisai, katika wanawake, masna, wawili wawili, wa thulatha, na watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne. Mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, wanne wanne. Yaani mtindo wa kuoa, unaweza kuoa wawili, unaweza kuoa watatu, unaweza kuoa mpaka wanne. Hakuendelea zaidi ya hapo. Na mbele akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na kama mtaogopea hamtafanya uadilifu, hamtatenda haki baina hao wake zenu, basi huyo huyo mmoja tu ubakie naye. Kwa hivyo mitindo ya kuoa katika Uislamu, unaweza kuoa mmoja, ukaoa wawili, ukaoa watatu, ukaoa wanne, basi hakuna zaidi. Hiyo nayo Sura An-Nisa vile vile anasema dhahirul awwal, dhahiri ya aya ya kwanza, iqamati ifadati, kuleta faida, hali ma zada ala al-arba, wa halali wa zaidi ya wanne, kwa dhahiri ile ya kwanza. Kwa sababu ile ya kwanza ilisema imeharamishiwa kwa mama zenu, binti zenu, dada zenu, waliobakia wote halali. Sasa kama waliobakia wote halali, si inaonyesha wameongeza kwa hata 10 hata 20, kwa dhahiri ya ile aya ya kwanza iliyosema wa uhilla lakum ma waraa dhalik, mehalalishiwa wasiokuwa hawa, ina maana unaweza kuoa hata 10 20 kwa mujibu wa mafhumu ya ile aya ya kwanza ya wa ma waraa dhalik. Lakini aya hii ya pili inasema mwisho wa 4. Kwa hivyo ile dhahiri tutaibana kwa hilo sema mwisho wa ngapi? Wanne. Tutasema pale hawakusudiwi zaidi ya wanne, kwa sababu huko imekuja imebana wangapi? Wanne. Katika mifano ya kawaida, kwa mfano mtu umekwenda kumuomba pesa naye ana ofisi, akaambia haya basi nenda kwa mhasibu, mwambie akupe, taja shida yako, mwambie akupe. Wewe unatoka unakwenda kwa mhasibu, bosi anashika simu anasema huyo akija usimpe zaidi ya 50,000, alafu anafunga. Wewe utaondoka kichwa chako kimejaa upepo kwamba mimi nikifika kwa mhasibu nitataja milioni. Lakini huyu sasa kashapigiwa simu na bosi, usimpe zaidi ya 50,000. Kwa hivyo wewe ungeondoka na kauli ya dhahiri, nenda kwa mhasibu kataje shida yako. Ushaanza kutaja nataka kuongeza mke na mahari nipate umo umo, Ndani kichwa chako shida zako zote sasa zishajileta pale, ulifikiri utakwenda kuchukua mamilioni. Ile ilikuwa ni dhahiri, nenda kwa mhasibu kataje shida zako atakusaidia. Ile ni dhahiri. Sasa nasi ni hii anayomwambia usimpe zaidi ya 50,000 wewe. Sasa ukifika pale sema nimekuja na nimeambiwa nikupe pesa lakini zisizidi 50,000. Ala, ndio aliposema mwenyewe, ndio nasi ya bosi. Wewe umeondoka na dhahiri. Tumefahamiana? Na watu wa dhahiri ndio wenye kuleta tabu duniani. Ahlu dhahiri wanaleta tabu, na wengine wote wanaofuata mifumo ya dhahiri dhahiri wanaleta tabu, kwa sababu kuna jambo linaweza kuwa dhahiri liko hivi lakini ndani liko vingine. Sasa leo tuna harusi hapa, kwa hivyo patakuwa pana chakula mchana. Usifikiri patakuwa na muhogo, hata kama unaupenda, utakuwa ni wali ndio chakula cha harusi. Sasa dhahiri ni chakula, lakini nafsi ni wali. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa mtu wa dhahiri ndio anayeleta tabu, anachukua juu juu, hajui maana ya ndani inayokusudiwa ni nini. Kwa hivyo nafsi inaonesha mwisho wa ngapi? Wanne. Asema dhahirul ula, dhahirul awwal, dhahiri ya mwanzo, ifadatu hali ma zada ala al-arba. Ni hali au hili? Hili nafikiri ndio fasaha kwa kisra ya hi. Hali ni utatuzi, lakini Waarabu wanayachanganya maneno. Ifadatu hili ma zada ala al-arba, kuleta faida ya uhalali wa nini wa waliozidi wanne. Wathani ya pili nassun, unaona kasema nassun fil ikhtisari, katika kufupisha, ala arba zawjati, juu wake wanne. Kwa hivyo naomba tupigie mistari maneno haya mawili. Aliposema dhahirul awwal, piga mstari kwenye neno dhahiri. Dhahirul awwal ifadatu hilli ma zada ala al-arba. Wathani nassun, pigia mstari neno nassun. Wathani nassun fil ikhtisari ala arba'i zawjat. Kwa Kwa hiyo tumeona dhahiri ni nini na nasi ni nini, eh? Dhahiri ni jambo ambalo unaweza kulichukua katika maana ukajiona uko huru kwenda na ile maana, lakini nasi itakuja itakubana, itakwambia hapana, maana inayokusudiwa hasa ni hii hapa. Tumefahamiana, eh? Wa tahrimu ziyadati ala dhalika, na kuharamisha kuongeza zaidi ya hao wanne. Fayurajjahu an-nasu, kwa hivyo itapewa nguvu nini? Nasi. Itakuwa mwisho wanne, hatusemi itafaa kuoa wowote katika wale tunaotaka. Li'annahu aqwa, kwa sababu hiyo ndio yenye nguvu, min adh-dhahiri, kuliko dhahiri. Wa li'anna maana nasi, na kwa sababu maana nasi maksudu ndio lokusudiwa, asalatan, kimsingi, min siyaqi, katika mtiririko wa maneno. Wa maana dhahiri ghairu maksudin, na maana dhahiri sio lokusudiwa, asalatan, kimsingi, min siyaqi, kutokana na mtiririko wa maneno. Wal maqsudu asalatan, na kinachokusudiwa kimsingi, yatabadaru ila alfahmi, kinakuja haraka katika ufahamu, duna ghairihi, pasi na nyingine. Walihadha, na kwa ajili hii, yurajjahu alkhasu ala alami, hupewa nguvu khasi juu ya amu, hina taarudhi, wakati wa mgongano. Tutakuja kuona huko mbele khasi ni vipi, na tushaona baadhi ya mfano. Lianna alkhasa maqsudun asalatan, kwa sababu khasi ndio inakusudiwa kimsingi, bilhukm, kwa hukumu. Walhukmu fil ami, na hukumu katika amu, ghairu maqsudin asalatan, haikusudiwi kimsingi, bal fi dhimni afradi, bali ndani ya dhamana tu ya vipengele vyake. Walianna fi taqdimi nasi, na kwa sababu katika kuitanguliza nasi, jam'an, ni kukusanya, baina dalilaini, baina hoja mbili, bihamli dhahiri, kwa kuitafsiri dhahiri mathalan, ala ihtimali al-akhar, kwa uwezekano wake mwingine, almuwafiqu linasi, unaowafikiana na nasi. Kwa sababu katika dhahiri kunawezekana kukusudiwa hili au lile. Sasa nasi inakuja inaainisha kwamba makusudio ni haya. Ndio pale nilipokuambia, akikwambia meneja nenda kwa mhasibu mwambie akupe pesa, inawezekana nyingi au kidogo, lakini atakapompigia simu kumwambia usimpe zaidi ya 50, ndio keshabainisha makusudio yangu ni shilingi 50,000 sio zaidi. Kwa hivyo ile nafsi inakuja kuweka wazi makusudio ile kauli ya dhahiri ya mwanzo. Ni kama mtu akwambia tu bwana, fanya fanya kesho asubuhi tuonane. Sasa tuonane ni dhahiri. Tuonane vipi? Tukutane uso kwa uso tuzungumze kuna nini, dhahiri. Lakini ikifika asubuhi atakwambia bwana, juzi umefanya jambo sikulipenda hata kidogo. Ala, kumbe manake fanya fanya kesho asubuhi uje nikulaumu. Lakini hakuitoa ile nafsi ya kukulaumu, katumia dhahiri tuonane. Sasa dhahiri inawezekana kumbe atakupongeza, atakulaumu, atafanya lolote. Hapo kukutana bwana, juzi ulifanya kitendo usijakipenda hata kidogo. Ala, kumbe madhumuni ya kuonana kuja kunilaumu. Kwa hivyo dhahiri inakupa nafasi ya kufikiri mambo mengi, lakini nafsi haikupi nafasi ya kufikiri mambo mengi. Unakuwa unafikiria lile lile linalokusudia. Na kwa hivyo nafsi itakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko dhahiri. Tumevamia. Wa mithalu taarudhi nafsi ma'a al-mufassar. Sasa mfano mwingine wa kugongana nafsi na mufassar, kauluhu sallallahu alaihi wasallam. Sikilize vizuri, na ndio maana usulul fiqh unakusaidia kuifahamu sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu anasema almustahadhatu tatawadhau inda kulli salah, mwenye kutokwa hedhi ovyo mwanamke atatia udhu kwa kila sala. Madhali hedhi yake haina ratiba, inamtoka tu yeye, siku ndizo siku sizo. Ni kama yule mtu ambaye ni mafua never miss. Wako watu mafua never miss, kila siku yana mafua. Kuna siku tu anakuwa kidogo na kuna siku yanakuwa mengi, lakini never miss mafua. Akipata upepo tu yeye ana mafua, huyo anaitwa never miss. Na kuna wengine kikohozi never miss kila siku. Kuna siku anakohoa sana, kuna siku anakohoa kidogo. Basi nao mustaadha yeye kule South Africa never miss damu. Ukipiga mbizi tu unakutana na Simba red card kila siku. Lakini kuna siku tu inakuwa chururu, kuna siku inakuwa ndo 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 ndo, chururu si ndo ndo. Kuna siku inakuwa nyingi, kuna siku inakuwa kidogo, lakini never miss. Ndo anaitwa mustahadha, mwenye kutokwa hedhi ovyo, haina mpangilio. Anasema Mtume sallam, almustahadha tatawadha inda kulli salah, atie udhu kwa kila sala. Yeye hawezi kuwa na udhu mmoja kwa sala mbili, kila sala na udhu wake.
Wa fi hadithi akhar, na katika hadithi nyingine, li Fatimata binti Qais, ya mwanamke mmoja anaitwa Fatima binti Qais, alikwenda kumlalamikia Mtume sallam hali hiyo hiyo tunayosema ya kuwa yeye kila wakati ni ndondondo. Akamwambia tawadha ili kulli liwakti kulli sala, tia udhu katika wakati wa kila nini, wa kila sala. Sikiliza vizuri, tawadhai liwakti, piga mstari kwenye neno liwakti, na ile ya nyuma kule almustaadha tatawadha inda, piga mstari kwenye neno inda. Tukizitizama hizi hadithi mbili tunaweza tukaona kama zinagongana. Ile ya kwanza inasema mustaadha atatia udhu inda kulli sala, kwa kila sala. Ikiwa kila sala manake pale anapotaka kuswali ndio inda, atie udhu ende akasali. Hii ya pili inasema akamwambia tawadha, tia udhu kwa wakati wa kila sala, maanake wakati inaweza kushaingia lakini hajasali, akatia udhu akakaa kitako anasubiri kuswali. Au pengine siku ya Ijumaa dhuhuri shaingia, akatia udhu akakaa anasubiri jirani wamalize kuswali Ijumaa, sali ya dhuhuri. Liwakti na inda ni vitu tofauti. Inda kulli sala ni pale ambapo unataka kuswali, anatia udhu anakwenda kuswali. Lakini liwakti anaweza kutia udhu alafu akasubiri wakati ushaingia. Kwa mfano dhuhuri imeingia saa 6 na dakika 35, akatia udhu alafu akaja akasali saa 8, si wakati bado upo. Liwakti inampa nafasi ya kukaa muda mrefu. Inda haimpi nafasi ya kukaa muda mrefu, nataka pale pale atie udhu ende afanyeje, akaswali. Sasa tutazame inakuwaje. Al-awwalu nassun, ya kwanza ni dondoo, yufidu, inaleta faida ijabi alwudhui ala almusta'adhati likulli salatin, kwa kila sala, walau fi waqtin wahidin, japo katika wakati mmoja. Wathani mufassarun la yahtamilu ta'wila, ya pili imefasiriwa haiwezekani kutafsiriwa penginepo, fi ijabi alwudhui liwaqti kulli sala, kwa wakati wa kila sala. Kwa hivyo ina maana kama anasali sala mbili huyu kwenye safari, atie udhu mara ngapi? Ukichukua inda kulli sala ya mwanzo, kama anasali ya dhuhuri na alasiri, atie udhu wa dhuhuri, asali ya dhuhuri. Akimaliza kati ya udhu wa alasiri, asali la siri, hata kama anasichanganya. Lakini ukitumia ya pili ni wakati, ikiwa anasali mbili kwa pamoja kwenye safari, akiseti ya udhu kwa wakati ule wa dhuhuri, atasali ya dhuhuri, alafu atasali alasiri, udhu ule ule ule, kwa sababu ule ni wakati mmoja kwa sala zote mbili. Kwa hivyo ukichukua hadithi ya kwanza, itamtaka kila sala iwe na udhu wake, hata kama anazisali kisafari kuchanganya, atatia udhu mara mbili kila sala na udhu wake. Ukichukua hiyo wakati, atatia udhu mara moja kwa sala mbili ikiwa anazichanganya adhuhuri na alasiri zote kwa pamoja, kwa sababu anasali ndani ya wakati mmoja. Kwa hivyo tunaona kama imetokea kitu kugongana. Kama hamfahamu, itabidi nirudi kwenye mlango wa fiqh. Kwani msafiri akisali adhuhuri na alasiri pamoja anatumia udhu mara ngapi? Anatia udhu si mara moja tu. Na akisali magharibi na isha kwa kuchanganya anatia udhu mara ngapi? Mara moja tu. Sasa ukichukua ile hadithi ya kwanza, mwanamke anaotoka hedhi ovyo alafu kasafiri, anasali adhuhuri na alasiri kwa pamoja, atie udhu mara ngapi? Ikiwa inda kulli sala atatia mara mbili, kwa sababu kwa kila, ikiwa li wakati kulli sala atatia mara ngapi? Mara moja. Kwa hivyo utaona kwa dhahiri kama vile zimefanyaje, zimegongana hizi kauli mbili, ile kauli ya mwanzo na hii kauli ya nini, ya pili. Sasa wacha tuone inavyokuja. Walau li akthari min salati, hii ya pili itamruhusu hata kama atakuwa na sali zaidi ya sala moja. Tena kutakuwa na swali nyingine. Je, na sala za sunna, adhuhuri sina kablia na baadia. Sasa ukisema kila sala itilie udhu, itabidi atilie udhu mara ngapi? Atie udhu kwa ajili ya rakateni za kablia, akatie udhu kwa ajili ya sala dhuhuri, atie udhu tena kwa rakateni za baadia, sasa atie udhu mara tatu. Ukichukua inda kulli sala, lakini kusema liwakti kulli sala, maana ni kwamba zile kablia na baadia zote zitafuata pamoja na ile sala moja ya dhuhuri, kwa sababu ni ndani ya wakati mmoja. Kwa hivyo tayari unaona kuwa hadithi hizi ukitazama kwa dhahiri kama vile zimegongana. Sasa solution itakuwa nini? Fayurajjahu thani, basi itatiliwa nguvu ile ya pili, kwamba wakati ndio jambo la msingi, wakati ndio jambo la. Kwa hivyo ina maana akitia udhu kwa ajili ya dhuhuri, Atasali kabla ya dhuhuri, atasali ya dhuhuri yenyewe, atasali na ile baada ya dhuhuri kwa udhu ule ule. Na kama ikiwa amesafiri anachanganya dhuhuri na alasiri, atasali ya dhuhuri na kabla yake na baada yake, na atasali kabla ya alasiri na alasiri yenyewe, zote atasali kwa udhu ule ule mmoja, kwa sababu muhimu ni wakati. Liwakti kulli sala ndio yenye nguvu kuliko ile inda kulli. Tumefahamiana? Yanafanana na masala ya udhu. Ukifahamu vibaya ile aya ya udhu unaweza kupata tabu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum mpaka mwisho. Mtakaposimama kwa ajili ya kwenda kusali, ndio kosheni viungo vyenu, tieni udhu. Sasa je, kama wewe ulishasali magharibi hivi hapa kwenye darasa na udhu wako, halafu umetoka tu kidogo nje unazungumza na mtu mwingine kwa hawa, so umesimama tena adhana unakuja kusali lishai, utie tena udhu? Aya sinasema idha qumtum ila salati, mtakaposimama kwa ajili ya sala, na wewe ndio umesimama kwa ajili ya kuja kusali lishai, utie tena hata kama hujatenguka udhu wako? Hapana, ni ule ule. Sasa dhahiri inaweza kukubabaisha, lakini ukienda kwenye nasi unapata ziko hadithi zinazoonyesha Mtume sallam alisali sala zaidi ya moja kwa udhu ule ule mmoja, madhala hujatenguka. Kwa nini inasogea hii aliwakti? Li'annahu mufassar, kwa sababu imefasiriwa. Wal mufassaru aqwa, na mufassari ina nguvu, awdah, na iko wazi, dalalatan, kwa onesheo, minan nasi, kuliko dondoo. Lianna tafsirahu, kwa sababu kutafsiriwa kwake, jaalahu, kumeifanya ghaira muhtamili litawili, haiwezekani kutafsiriwa vinginevyo. Wataayana almuradu minhu, na ukabainika muradi wake. Ndo ile liwakti, ndo kitu cha nasi hapa, liwakti kulli sala, ndo kwa piga mstari kwenye neno liwakti, kwa sababu ikishakuainisha wakati, manake sasa na maana udhule utakwenda na wakati, na kama unakwenda na wakati, ukiwa msafiri anachanganya dhuhuri na alasiri ndani ya wakati mmoja, magharibi ndani ya isha ndani ya wakati mmoja, na udhu wake utabaki mle mle ndani ya wakati. Mjadala huko kwenye tayamam vile vile. Kwa wale wanaojua fiqh, kwenye tayamam kuna mjadala kwamba kila sala na tayamam yake. Je, inapotokea kuchanganywa utayamam mara mbili, wewe umesafiri alafu umekosa maji, umetayamam kwa dhuhuri, umemaliza kusali dhuhuri, je, kwa alasiri utayamam tena au ile ile tayamam yako ya dhuhuri utachanganyia na alasiri? Maana watu wa fiqh wamesema tayamam ni kibali. Kibali si leseni. Ukipewa kibali cha kuuza bidhaa siku ya sikukuu kwenye uwanja Mnazi Mmoja wapi wapi, ikimalizika sikukuu zilizotangazwa rasmi na serikali, huruhusiwi tena kufanya biashara zile pale. Huwezi kubaki pale kibanda maichi na banda lako we, watu wako kwenye sita, watu wanaendelea sita tu Shawali, we bado unauza, mbona kibali kimekwisha? Kwa sababu kibali kile ni cha siku 4 tu za sikukuu, ndio kibali. Leseni ni kitu kingine, leseni ni ya mwaka mzima. Sasa udhu si leseni, tayamam si leseni, tayamam ni kibali, udhu ndio leseni. Kwa kibali ni kwamba umeambiwa unataka kusali ya dhuhuri, sina maji au siwezi kutumia maji, haya tayamam sali ya dhuhuri. Umemaliza kusali ya dhuhuri, kibali kimekwisha. Ukitaka kusali alasiri, tayamam nyingine, kibali chingine. Sasa je, kwa msafiri anasali ya dhuhuri na alasiri pamoja, atumie vibali viwili au kibali kimoja? Lina mjadala kwenye fiqh hilo, lakini wengi wamesema kibali kimoja kinatosha ikiwa anazichanganya. La, ikiwa anazisali kila mmoja kwa wakati wake, vitakuwa vibali viwili, si kibali kibali manake ni ruhusa ya muda. Wengine Kiswahili hapa kinakuwa kwa kigumu. Kibali manake ni ruhusa ya muda ya kufanya jambo, si ruhusa ya kudumu, Ndio kibali, sio leseni. Haya, tunakwenda wa taarudhu almufassar wal muhkam, na mgongano mufassar na muhkam, la yujad lahu mithalun, anasema hupatikani mfano wake. Kama nabaha baadhi almuhaqiqina, kama walivyozindua baadhi ya wahakiki wa masala. Wamathala lahu ba'dhum, na wakatolea mfano baadhi yao, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, fi sha'ni shuhudi, katika jambo la mashahidi, iposema wa ashidu dhawai adlin minkum, wa ashidu dhawai adlin minkum, Al-Baqara. Wa qawluhu ta'ala fi mahdudi al-qadhfi wala taqbalu lahum shahadatan abada. Piga mstari kwenye neno abada. Aya mwanzo iko kwenye suratul Baqara Au suratu Talaqi, hapa ni suratu Talaqi. Wa ashidu dhawai adli minkum, na shuhudisheni waadilifu wawili miongoni mwenu. Wekeni mashahidi wawili waaminifu, ndio waadilifu. Na huku kwenye watu waliopigwa kwa sababu ya kuleta tuhuma za uongo mahakamani, ndio mahdudi alqadhf, wale waliokwenda wakasema tumemuona fulani akizini, halafu wakashindwa kuthibitisha ushahidi wao, au wamemtuhumu kwa makusudi wakamtia dosari, halafu wakakimbia wakakamatwa. Hawa watapigwa mijeledi 80 kila mmoja, wamempakazia uongo yule mwenzao, au wamesema jambo ambalo hawana ushahidi nalo, lakini wakishapigwa mijeledi 80 watu hawa, Qur'an nasema wala takbalu lahum shahadatan abadan, msikubali ushahidi wao milele. Hawa wanakutwa kwenye daftari la ushahidi au majina yao yanagongewa muhuri mwekundu. Hakuna tena ruhusa ya kutoa ushahidi wowote mahakamani, kwa sababu walishawahi kuidanganya nini mahakama, na kwa hivyo watakataliwa na mahakama, wasio mashahidi tena katika maisha yao yote. Inafanana na wale mabaharia wanajua kuna kitu kinaitwa depatriation, au wenyewe kwa mkato wanasema patriation. Depatriation, passport yako inagongewa muhuri mwekundu kwamba wewe sasa usiingie tena katika nchi ile, au usifanye kazi tena kwenye kampuni za meli zile ambazo zilikuwa zimekuajiri moja au mbili, inakuwa depatriation, unafukuzwa, unatolewa. Lakini watu wajanja wakifika huku hubadilisha jina, wakabadilisha na pasipoti. Na kama alikuwa afugi ndevu anaanza kufuga ndevu, na kama alikuwa anafuga ananyoa ili arudi kule kwa jina jingine na pasipoti nyingine. Wengine wanabainika, wengine hawabainiki. Lakini kwa kifupi anafukuzwa. Sasa na huyu naye anapata depatriation kwamba mahakama haitaki tena ushahidi wake kwa sababu kawahi kuidanganya nini mahakama. Abadan ni muhkam. Tumesema kule nyuma neno muhkam manake ni sheria ambayo ishakubaliwa na haitafutwa tena. Suratun Nuri, al-awwalu mufassaru, ya kwanza imefasiriwa ile wa ashidu dhawi adli minkum, la yahtamilu, haiwezekani ghairu isipokuwa kabuli shahadati al-uduli, kukubali ushahidi wa waaminifu, wasio waaminifu watakiwa. Wa muqtadahu, na hukumio lake kabulu shahadati al-mahdudi fil qadhfi, kukubali ushahidi wa wale ambao washatiwa mijeledi wameadhibiwa kwa kutuhumu, idha taba, atakapotubu. Lakini maanake akitubu si anakuwa tena mwaminifu? Kwani ikiwa akitubu hawi mwaminifu, maana yake sasa kutubu kutakuwa na maana gani? Kwani kutubu maana yake nini? Si kukoma kufanya ile dhambi. Akishakoma kufanya ile dhambi tena, kama hatumwamini tena pamoja na kutubu, maana yake nini? Ndio baadhi ya wanazuoni wanasema toba anaoikubali ni Mungu, sio sisi. Si hatuwezi kusema fulani toba yake imekubaliwa. Anayeweza kusema toba imekubaliwa ni nani? Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama katubu na alikuwa na dhambi inayomnyima sifa, tutaendelea kumnyima sifa hiyo sisi mpaka kufa, kwa sababu hatujui kama Mungu kamsamehe hajamsamehe mpaka tuambie, kwani Mungu anatunongoneza sisi akisamehe mtu? Kwa hivyo kama katubu, katubu yeye shauri yake na Mungu wake, lakini sisi hatumwekei kwamba ndo keshasafika. Usafi anaujua Mwenyezi Mungu. Kuna mijadala mingi katika eneo hili. Li'annahu, kwa sababu adala baada tauba, kawa mwadilifu baada ya kutubu. Wathani muhkamu, ya pili muhkam, liwujudi taabidi, kwa kupatikana umilele. Piga mstari kwenye taabidi, umilele ndio ile abadan, fihi, ndani yake, sarahatan, wazi wazi. Faktadhi adama kabuli shahadati, itahukumia kutokubali ushahidi wake, wa intaba, hata kitubu. Fayurajahu thani, itapewa nguvu ya pili, inda alhanafiyati, kwa mahanafi, na bila shaka na madhhabi ya Ibadhi imepita hivyo hivyo kwamba kuna dhambi ukifanya hata ukitubu tunamwachia Mungu, lakini si hatujui kama umesamehewa au hujasamehewa. Hatukupi nafasi inayostahili kwa sababu tunakuona wewe unajua, unajijua wewe na Mungu wako, si hatujui kama umeacha au bado chini chini unaendelea. Ndio hata watu wa mental wako hivyo. Kuna hatua fulani ukipelekwa kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili, ukishafika hatua fulani linafunguliwa faili, una cheti chako kule. Hata ukipona huko kote, lakini wao kule wanasema huyu mgonjwa wetu. Kapona huko, lakini bado ni mgonjwa wetu. Na kwa hivyo anaweza kuwa kaomba kazi mahala, wakauliza vipi waliwahi kuletwa huko, Alifikia hatua gani? Kafikia hatua kesha kuwa mgonjwa wetu. Unakataliwa kule, ujuza mbona wamekataa huku kazini, kumbe mental kule weshatoa taarifa. Kuna wengine wanagombea mpaka urais hawajijui. Kumbe alipelekwa kule. Alafu anaambiwa huyu alikuwa mgonjwa wetu. Kamaliza. Tumefahamiana? Kubaya kule ukishapelekwa, Mungu atujalie tusifike kule. Vurugu zote tuzifanye huku huku tu. Ukifika kule tu na wengine wakufanyia ubaya tu, hata haijafika hatua ile wanasaini kwa ishafika hatua ile kukuzuia. Inakuwa tatizo. Na hata gerezani, ukiingia gerezani ziko baadhi ya kesi ukishafunguliwa, hata kama ukipata msamaha wa rais baadaye, lakini unaandikwa kwa wewe ulikuwa mhalifu kwa kosa hili, kuna nafasi huwezi kuzipata tena maisha yako. Kwa hivyo sehemu hizi mbili tumuombe Mungu asitufikishe sasa. Sehemu ya hospitali ya watu wenye ugonjwa wa akili na gerezani. Lakini ikitokea tena ukapata sunna Nabii Yusuf utaingia gerezani. Wako waliopata sunna Nabii Yusuf eh? Haya bwana. Fayaqtadhi adama qabuli shahadati wa intaba fa yurajahu thani inda al-hanafiyya wa huwa al-muhkam ala al-awwal wa huwa al-mufassal. Kwa hivyo mahanafi watatoa nguvu kwa muhkam. Fala tuqbalu shahadatu mahdudi al-qadhfi wa intaba, hautokubaliwa ushahidi waliyepigwa kwa sababu ya kumtuhumu mtu kwa kazini, hata akitubu katubu yeye na Mungu wake, lakini mahakama tena haimwamini kwa sababu aliwahi kuidanganya mahakama. Tumefahamiana vizuri hapo. Sheria hizi tunazisema ngumu kwa kweli na zinatuzonga sisi wenyewe. Haya, wa taarudhu almuhkam ma'a an-nass, na mgongano wa muhkam na nasi, mithalu qawluhu ta'ala, mfano wake tena wahilla lakum ma waraa dhalikum, tushaisema. Wa qawluhu subhana fi zawjati rasuli, na kauli ya mtume katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika wake za mtume sallallahu alayhi aliposema wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Piga mstari kwenye neno abada. Ile ile dhahiri ya sura Nisa bado inatuandama kwamba Mwenyezi Mungu kataja orodha ya wanawake ambao ni haramu kwetu kuwaoa. Mama, binti, shangazi, mama mdogo, nani nani, kataja haramu kwao, wakwe. Alafu mwisho akasema waliobakia ni halali. Alafu huku kuna aya nyingine inasema, iliwaambia masahaba kwamba ni haramu kwenu kuwaoa wake za mtume hata akifa, hata akifa milele. Ndio maana wale wake za mtume walikuwa wanakhiarishwa, ehe, nyie mnamtaka mtume au mnataka maisha ya dunia? Katika hiyo Ahzab, in kunna turidna Allah wa rasulahu wa dara al-akhirah fata'ala, wa in kuntum turidna al-hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kama mnataka dunia na starehe zake basi ni kuacheni mkaishi huko, lakini kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume, huku kuna mashaka yake. Mmoja ukishakuwa mke wa mtume tena habari za kuolewa na mwingine sahau, hata akifa. Asije akalala sahaba juu ya kifua chako alafu kasema wewe bora kuliko lolotangulia. Haya, silishakuwa balaa hilo. Wakati annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume atakuwa bora kuliko waumini wao wenyewe. Maana sisi wanaume tunayajua. Unaoa mwanamke alikuwa mke wa fulani, ukikajua kifua chake anakwambia wewe bora kuliko yeye. Haya, wewe unapata jichwa hili, kumbe anakudanganya tu. Yeye pale alipo anamwanza yule yule wa zamani. Ndio mambo yao. Sasa vipi tena mje mumfanyie mtume sasa mambo kama hayo? Haiwezekani. Kwa hivyo imekuwa wale hawezi kuolewa milele mpaka wafe. Abadan, muhkam. Kwa hivyo mmehalalishiwa wanawake wote wasiokuwa wale waliotajwa kwenye sura Nisa, lakini nakuja kuongeza na wake za mtume vile vile baadaye kufa ni haram kwenu. Kwa aya ile nyingine, kwa sababu ile kule imesema abadan, eh? Kwa hiyo hiyo ndio muhkam imegongana na dhahiri. Hatari nas. Al-awwalu nasun fi ibahati ma ada al-muharramat. Ya kwanza ni nasi ikuhalalisha wasiokuwa wameharamishwa al-madhkura waliotajwa kabla yake. Wayashmulu dhalika, na jambo hilo lilikuwa linawakusanya pia zaujati nabii wake za mtume. Wathani ya pili muhkamu, nimefungwa kwa neno abadan, la yahtamilu naskha, haiwezi kufutwa, wa tabdila, wala kugeuzwa.
Wahia yufidu, nayo inaleta faida tahrima zawaji, uharamu wa kuoa, biihda, kwa yoyote zaujati, katika wake zake alayhi salatu wasalam, Mtume sallam. Fayuqaddamu almuhkamu li'annahu aqwa min an-nasi, itapewa nguvu muhkam kuliko nasi, kwa sababu ndio ina nguvu. Wake za Mtume hawataolewa tena mpaka kufa kwao, na ndivyo ilivyotokea katika historia ya Islam. Hakuna hata mmoja aliyejaribu kumfikiria mke wa Mtume kwamba awe mkewe. Waliheshimiwa mpaka na wao wakafanyaje? Wakafa. Tumeelewana vizuri hapa? Yuko jamaa mmoja alitafuta balaa, baba yake wa kambo alikuwa na mke mdogo, alafu akafa baba yake wa kambo. Yeye akaenda akamtaka yule mama yake mke mdogo wa baba yake wa. Ushaiona ugumu wake mzee hiyo? Maana mama yako kaolewa na mume mwingine, alafu na mume mwingine ana mke mwingine mdogo. Huyu anakuwa baba yako wa kambo kafa, mama yako kakaa eda, yule ni mke mwenziwe kule. Unasema kwa sababu yule si baba yangu akunizaa, yule mwanamke si haramu kwangu. Akaenda akamtaka, hakupewa, lakini maana uchimbi huo mkubwa kweli kweli. Kijiko kile kile anachotumia mama yako kimetumika kule, alafu na wewe ukatumia kijiko chako. Ah, come on. Eh? Zote hizo ni karaha kubwa sana, eh? Ndio watu wanafikiria hayo. Wengine si kama mie. Wa taarudul muhkam ma'a dhahir, na mgongano wa muhkam na dhahiri. Mithalu, mfano wake kauluhu ta'ala, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ndio lile tulisema al-azab. Wa qawlu subhana fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oeni walio wazuri kwenu katika wanawake. Kwani wale wake za mtume walikuwa wabaya? Huku si aya imetuambia tuoe wazuri tuliowapenda, kwani wake za mtume walikuwa wabaya? Lakini aya kule imekataza kwamba baada ya kufa usiolewe. Si suala la ubaya, ni suala kwamba sasa imekuja heshima ya mtume. Kwa hivyo utaona namna kama hiyo. Al-awwal muhkamun yufidu tahrima zawaji bi zawjati nabii, ya kwanza muhkam inaonesha uharamu wa kuoa wake za mtume baada ya kufa. Wa thani, ya pili, dhahirun fi ibahati jamii nisai, kwa wazi kuhalalisha kuoa wanawake wote. Kwa yuqaddamu al-muhkamu, inapewa kipaumbele muhkam lianau aqwa min adh-dhahiri, kwa sababu ina nguvu kuliko dhahiri. Baada dakika ngapi adhana? Eh? Eh? Ndio basi, nafasi ya maswali na majibu, hatuingii kwenye somo jipya. Nafasi ya maswali na majibu, hatuingii kwenye somo jipya. Hapo hapo leo tumefika. Nafasi ya maswali na majibu lolote. Haya, Kazoba. Ndio. Sasa sawa, tunaliweka sawa swali hilo ili wengine wafahamu kwamba maisha ya mtu yamekwenda, ana rekodi yake ikiwa njema ikiwa mbaya, lakini kabla hajafa akapata kichaa, akapata ugonjwa wa akili na akaishi na hali ya ugonjwa wa akili kwa miaka pengine 10 mpaka 20. Dini inasema wazi kwa mtu ambaye akili yake haifanyi kazi hana hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini huyu tunayemzungumza aliyemuulizia ana vipindi viwili vya maisha yake. Kuna kipindi alikuwa na akili timamu na kuna kipindi akawa na kichaa. Je, nini hukumu yake? Hukumu yake kidini ni hii ifuatayo. Atahukumiwa kwa yale mambo ambayo tangu amebaleghe mpaka pale alipokuwa hajapata kichaa alipofanya, ndio hukumu yake. Pale kuanzia kichaa kuendelea hana hukumu. Kwa hivyo kama aliishi akiwa na akili timamu kwa miaka 20 mpaka 30, ndio kipindi kile tu kitakachokuwa kitakwenda kulipwa kwa mema au mabaya. Na kwa hivyo kama itakuwa sawa na mtu aliyeishi umri mfupi, itakuwa ni sawa na mtu aliyeishi umri mfupi akafa, maana pale popote kichaa anahesabiwa kama marehemu kwenye hukumu ya vitendo vyake. Kinyume chake inaweza katokea akaishi na wazimu mwanzo miaka 20 alafu akapona, ikawa ngumu hiyo. Sasa huyu akija akapona, kichaa kikapona, atakuja kuhukumiwa kuanzia hapa alipopona, kama ndo kwanza kabaleghe mpaka pale atakapomaliza maisha yake. Kile kipindi cha kichaa chote kitakuwa hakimu katika hesabu. Kwa hivyo ikiwa kimeanza mwanzo, kimeanza mwisho, Atahukumiwa katika kile kipindi ambacho alikuwa na akili timamu, sio kile kipindi ambacho kaharibikiwa na akili. Lakini kiko kipengele kimoja katika kesi yako bwana Kazoba, anaweza kwa akili kaitoa mwenyewe, kapiga maunga, akafanya madozi mpaka akili imeharibika. Je, na huu wazimu sikajisababishia? Ndio atapata dhambi za kujitia wazimu, lakini hapati dhambi za ule wazimu utakapofanya. Ukifanya kazi ule wazimu hapati dhambi zake, atapata dhambi za kujisababishia kile kichaa. Umenifahamu? Mwingine swali? Naam.
Hizi Nabii Suleimani ni muda gani aliokaa ule baada ya kufa mpaka akajulikana kwamba amefariki?
Maana unauliza swali kama vile kwamba tushakubaliana na wewe. Inawezekana hatujakubaliana na wewe katika hiyo rai. Wewe unazungumza kuwa Nabii Sulemani alikufa alafu akafufuka, unazungumza vipi?
Ni muda gani ulipita mpaka akajulikana mtu amefariki?
Kaishi umri gani maisha yake?
Ule muda aliokaa pale kashafariki, ulipita muda gani mpaka akajulikana?
Ndio nasema unachukulia wewe kwamba tunakubaliana na wewe na hilo unalolisema, kumbe inataka ufafanuzi. Wewe nafikiri unazungumzia kitu kimoja kimetajwa katika sura Sabai. Falamma mata ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardi taakulu min sa'atahu, si ndio hiyo? Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jasadan thumma anab. Hiyo kesi nyingine katika Sad. Hii ni kwamba Nabii Suleimani alikuwa anatawala na anatisha na kuogopesha watu. Kwa hivyo watu walikuwa wanafanya kazi kwa kujua tu kwamba yeye yupo. Akikaa kwenye kiti chake hivi, watu wanakwenda wanachungulia. Ukimwona tu kakaa, kila mmoja anakuwa busy kufanya shughuli zake. Chukulia mfano mzuri, mwalimu wa madrasa au hata wa darasa katoa nafasi watu, haya durusuni, someni madaftari yenu, someni vijuzu vyenu, someni vitabu vyenu, alafu kakaa hivi na bakora. Sasa kila mtu atakuwa anasoma bismillahirrahmanirrahim, wala asrafu, anamchungulia mwalimu. Akimwona mwalimu kasinzia hivi, anampiga mwenzake konzi, unaanza ugomvi. Lakini akimwona mwalimu kakaa sasa na fimbo, inna atainaka al-kautsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka wala abtar, namna kama hii. Sasa Nabii Suleiman kifo chake kwa mujibu wa historia hakikubainika ghafla kama alivyokufa watu wengine. Yeye alikufa kwenye kiti chake kaka hivi na bakora yake. Sasa kila anayekuja akichungulia anamwona bwana yupo, anaendelea kufanya kazi. Je, Mungu aliuweka mwili ule kwa muda gani kumuhifadhi pale? Si ndio ulikuwa unataka wewe kujua? Ambao ukishakujua muda gani itakusaidia wewe katika kutia udhu au kuswali au kufunga, si ndio? Unajua bwana, mimi nasema ukitoa nafasi watu waulize maswali serious ya kuwasaidia kwenye dini, wanakwenda kuuliza maswali ambayo sijui tuyaite nini, Yaani ya burudani zaidi. Ki story, labda tukikaa barazani tuzungumze, tuambizane, nimtambie ilikuwa hivi, shekhe fulani kasema hivi. Ndio Waislamu sema shaka yetu, we are not serious ati katika mambo yetu. Tunapotoa nafasi ya kuuliza maswali kama Kazoba kauliza swali serious pale, unaliona wazi wazi kwamba mtu kichaa hali yake itakuwa vipi, hukumu zake zitakwenda vipi, unaliona linaleta faida katika maisha ya kila siku. Hili tutakavyolijibu sisi, naambie wewe faida yake itakuwa nini ndani ya jamii. Tutakavyolijibu vyovyote, chagua wewe jibu, piga ana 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 do, chagua jibu hili nalitaka lipeleke lolote. Tunasaidia nini jamii ya Kiislamu kwa swali? Nothing. Metaphysics inaitwa metaphysical questions. Ni maswali ambayo hayana touch katika society, hayagusi chochote katika jamii. Nitakujibu, lakini naonesha tu kwamba hii ni namna fulani tumelishwa sisi katika vichwa vyetu ambayo haina faida. Aya inaendelea kusema fama dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'atahu, hakuna aliyewajulisha juu ya kufa kwake Sulemani isipokuwa mdudu wa ardhi anakula bakora yake au fimbo yake. Sasa ina maana alikaa na fimbo hivi, alafu wadudu wakaanza kuila. Sasa kama ni wadudu kuila, mdudu anayeweza kula fimbo ni nani? Mchwa. Je, mchwa aile fimbo mpaka falamma kharra, alipoanguka pwa tabayanatil jinnu, majini ndio wakagundua, tumekuwa tukitumika muda mrefu, kumbe jamaa alishaondoka. An law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin, wangekuwa wanajua ghaibu wasingekaa katika adhabu ya unyonge ya kumtumikia mtu yule. Je, muda gani mchwa atakula fimbo mpaka ianguke?
Kwa hivyo ikiwa tafsiri ni dhahiri kwamba alikaa muda mrefu, je, siku ngapi? Sijapiga ramli mimi kuweza kujua siku ngapi, lakini muda mrefu mpaka mtu alipokula fimbo, alafu fimbo ikadondoka, ndo Nabii Sulemani akaanguka. Kama ni swali la kutafuta zawadi kwangu haipatikani. Mwingine swali jingine kama lipo.
Yaani nauliza swali kama ambalo tulizungumza katika darasa zetu za nyuma au lakini nataka nijue kidogo. Mtu mwanamume aliyepotea kwa muda mrefu ana mke, kawacha mke muda mrefu, lakini baada ya muda akaja kuonekana, lakini yule mke akawa kishaolewa na mume mwingine.
Unakusudia ile kasida walioimba wale jamaa wa Tumbatu? Tumeyasomesha masala haya, labda wewe wakati huo ulikuwa rikwama limekushughulisha hukuja. Tumeyasomesha masala haya na tumeyataja mara kadhaa, hata kwenye usul fiqh tumeyataja masala ya fakdi hayo ya mtu kupotea. La msingi, ikiwa mwanamume katoweka, kapotea, halafu hakuna taarifa za kuwa yuko hai au amekushakufa, wake zake au mke wake wanatakiwa wafate taratibu za kimahakama, watoe taarifa kupitia vyombo vya dola, polisi wakishachunguza, serikali ikishafanya mawasiliano na nchi za jirani, sehemu walizokwenda, mpaka ikajiridhisha kwa mtu huyu hajulikani aliko mpaka sasa hivi, au yuko hai au amekufa, lolote litakalojulikana. Ikiwa hajulikani aliko, sasa mchakato unakwenda kwenye mahakama kwa mwanamke yule anataka kuachwa. Patapita muda. Wanazuoni wengi wa kwetu sisi wamesema muda utakuwa usipungue miaka 4 wetu sisi, lakini wako waliosema ni mwaka mmoja tu, wako waliosema miaka 4. Lakini ukifika huo muda uliowekwa na mahakama ambao kwa wastani ni miaka 4, tena mahakama itaamua kuwa ndoa ile haipo. Ishaamua ndoa ile haipo, mwanamke anakaa eda kawaida, hata kama alikaa miaka 4 huko. Akishakaa miezi 4 na siku 10 anatangazwa kuwa sasa ni mjane, hana mume tena. Yote anaweza kuendelea. Hata wewe Bwana Sulemani unaweza kwenda kuchukua mzigo. Kasheshe akija akaibuka mwenyewe baada huo muda, ndio kasheshe.
Hapo ndio nataka.
Sasa akiibuka mwenyewe, hata akenda kwenye sheria, hakuna mahala atakapolalamika wala kushtaki. Anaweza kuomba tu, namtaka mwenyewe mke wangu. Unamtaka mwenyewe? Ataulizwa yule mwanamke, na wewe vipi, bado unamtaka mume wa mwanzo? Ataambiwa ile leo bwana muache, akaenda amalize ya huyu mwanamume wa pili, halafu na yule amuoe tena, wala sio kwamba atamrejea. Mimi simtaki tena, nakwambia kwa taarifa yako. Nazungumza hisia zangu hapa, sizungumzi jibu. Ajibu ni kwamba ana haki. Mimi simtaki tena huyo kiteo cha wengine. Swali jingine kama lipo. Nitakuja Badru.
Mimi kuhusiana na wake za Mtume hapa, katika historia tulipata katika kusoma kwetu hapa ilionyesha kwa Mtume aliwahi kuacha, kumwacha mke mmoja. Sasa yule yeye baada ya kuachwa na yeye hakuolewa tena, na yule mwanamke ambaye alizawadiwa Maria binti, baadaye katika kusoma tulipata kwa alimwachia huru. Je, na yeye yule hakuolewa tena hao wake zao?
Swala lake linajengeka kwenye hoja tuliyofundisha ya kwamba haifai kuoa wake za mtume baada yake. Swali, je, ikiwa ni kwa kuwaacha? Maana kesi tuliyosema pale ni kufa. Je, kwa kuwaacha? Maana ikiwa kafa, maana wamemkalia eda, wale ni wake zake. Je, kwa kuwaacha? Na ikiwa hivyo kuna mke aliyemwacha mtume? Ndio linakuja swali pale. Kuna kesi mbili ninazozijua mimi, lakini sijamaliza elimu yote, mnaweza mkamsikiliza na mwanachuoni mwingine. Mimi nazijua kesi mbili. Kesi moja ya Ali al-Ghifaria, alimuoa mtume mwanamke huyo, lakini wale aliokwenda kuoa kwao kabila la Ghifar, mabedui, hawakumueleza yote kuhusu mwanamke yule. Na mtu akiwa ana baadhi ya mambo si ya kawaida katika mwili wake, inatakiwa yazungumzwe kwenye posa. Yule Ali al-Ghifaria alikuwa na mabaranga kwenye sehemu ya mabavu yake, tena ya kutisha.
Kwa hivyo Mtume alipokwisha kumuoa, alipoletwa kwake, alipopunguza tu zile nguo, yakaonekana yale mabaranga ya kutisha katika sehemu ya mwili. Akaambia, vaa nguo zako, rudi kwenu. Na akasema, kwa nini hamkunambia kasoro hii? Kwenye Bulughul Marami mu hadithi kaitaja katika al-uyubu allati turaddu biha al-mar'a, dosari ambazo unaweza mwanamke akarudishwa. Mtume akamrudisha na hakukaa naye tena. Je, ile ilikuwa talaka au ilikuwa ni kutengua ndoa? Kwa mujibu wa fiqh haikuwa talaka, ilikuwa ni fasq, ni kutengua nini? Ndoa. Kwa sababu talaka haipatikani mpaka mwanamke aingie sawa sawa kwenye ndoa. Na kuingia sawa sawa kwenye ndoa maana yake nini? Ndio inapokuja kuanza nini? Talaka. Inaweza ikatokea, lakini ikiwa mwanamme kaghairi mwenyewe tu kabla hajaingia sawa sawa mwanamke kwenye ndoa, mwanamme akaghairi mwenyewe tu, na hiyo ina mjadala kwamba je, ni talaka au ni kuitengua ndoa kwa upande wa mume. Tumefahamiana? Bila shaka yote ile haikuwa talaka ya yule Al-Ali Al-Ghifaria, haikuwa talaka, ilikuwa ni kutengua ndoa kwa dosari. Ni kama vile mtu kakuuzia kitu alafu ukabaini kina kasoro, ukamrudishia akupe pesa zako, inakuwa ni biashara imetenguka, haijafanyika. Kwa hiyo ile si talaka. Umenielewa? Ya pili ni hii ya Bibi Aisha inayozungumzwa. Bibi Aisha alipotuhumiwa kuwa kafanya jambo baya, na Suratu Nur ikaja baadaye ikamtakasa. Maneno alipokuwa mengi, Mtume salamu akamwambia, alhiqi bi ahliki, nenda kwenu, nenda kwa baba yako. Je, kumwambia vile alikuwa kampa talaka au anataka kwanza kupunguza ule munkari, akae kwanza kwao mpaka zilipokuja aya zile za kumtakasa akamrudisha? Je, ilikuwa ni talaka au ilikuwa ni kumwambia tu nenda kapumzike kwenu? Wanazuoni wengi wanasema haikuwa talaka, ilikuwa nenda kamwambia nenda kapumzike kwenu. Na ukichukua hivyo, manake Mtume sallam hajawahi kutoa talaka, japo kwa aya zinasema ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun, mtakapowapa talaka wanawake. Lakini unaona kama kaitwa ya ayuha nabiyyu, alafu kwenye amri idha talaqtumu fatalliqu, wanaambiwa masahaba kwa wingi wao, lakini sio yeye Mtume kaambiwa, lakini hakufanya hilo. Kwa hivyo inaonekana katika historia Mtume hajawahi kutoa talaka, ndio inavyoonekana. Haya masala ya muhalili hayo maarufu, kwamba mtu akitokea kumwacha mke wake talaka tatu hatoweza tena kumuoa mpaka aolewe, alafu aachwe, alafu amalize eda kule alikoolewa, alafu yeye akamuoe tena, wala sio kumrejea. Umetumia neno kumrejea bado, lakini kumuoa tena. Na hilo lisiwe limepangwa. Hapo ndo penye ugumu. Kote kwepesi, lisiwe limepangwa, liwe limetokea tu kimaumbile katika maisha. Sasa je, ikiwa litapangwa haifai, na ndoa ya pili itakuwa haijasihi na ya kwanza pia haijasihi, ikiwa tumejua kuwa wamepanga. Lakini ubaya uliopo ni kwamba ushahidi wa kwamba lile limepangwa ndo tabu kufikisha mahala. Utajuaje kama limepangwa? Maana kwa kiapanga hao wanapanga kwa faragha, siri. Mimi nazijua kesi hapa hapa Zanzibar mbili tu. Mtu kamwacha mkewe talaka tatu na anampenda, akamtafuta rafiki yake kipenzi, bwana kamuoe, akampa na mahari. Lakini alafu muache unihalalishie, nitafumba macho wewe, halua haina makombo, katafune kidogo. Jamaa akaoa, akamaliza kuingia ndani, maana lazima sheria yake uingie. Akamwingilia yule mwanamke asubuhi, yule mwanamke akamwamsha, akamwambia, bwana we, najua kuwa umekuja kuoa kwa sababu ya yule rafiki yako ambaye alikuwa mume wangu, na kakupa pesa za mahari na kila kitu, lakini nakwambia hivi, mimi ndio siachiki. Ukiniacha na kuua, nitatuma majambazi wa kuue, ubaki na mimi hapa. Ashike dabi yake kutuma watu. Basi wiki ya kwanza imekwisha, jamaa anakatisha chochoro, akimwona naye anapita chochoro hii hapa hapa Zanzibar, akimwona yeye kapita, eh bwana vipi, subiri tuzungumze, nitakwambia. Huyo mabio uhasama mpaka wamekufa, mmoja kafa kwenda mwenzake kumzika hapa hapa, wala hatuzungumzi nchi nyingine, na tunawajua watu, haifai kutaja majina ya watu. Sasa Yana mashaka yake nayo hayo, mhalili huyo kwenda kutengeneza. Lakini sheria ikiwaona ikajua kwamba wamepanga, zote ndoa mbili zitabatilishwa. Lakini sheria kama haijawaona, atakayewahukumu ni Mungu, sisi hatuna namna. Sheria inaweza isiwaone. Esi Badru, wewe unaweza ukanambia mimi, alafu mimi nikaenda kaoa mke wako ulimwacha Dar es Salaam kule siku tatu tu, alafu nikapiga talaka hapo, ukaenda kwa wala watu wasijue kama mimi ndio nimefanya mpango.
Kwamba anasema ikiwa kapanga mwanamume ndo anasema inakuwa hivyo, lakini
Sisi tunasema sheria ikiona zote zitakuwa sizo. Sheria iki, na mara nyingi mwanamke haambiwi, wanaopanga ni wanaume mara nyingi, lakini inatokea na mwanamke naye anakwenda anaolewa, alafu anamfanyia vituko mpaka amwache huyu wa pili, mpaka anamwacha. Akimwacha anakuja kuolewa na mwingine. Yule ambaye hayumo ndani ya mpango atakuwa hana dhambi, kaingizwa tu kwenye ule mpango bila nini, bila kujua, akapandishwa mkenge, yule atakuwa hana dhambi. Lakini wale waliokuwemo ndani ya mpango, ikiwa ni mwanamke na yule mume wake wa mwanzo, au ikiwa huyu mwanamume na mume wa mwanzo, marafiki yoyote watakayokuwa wakiwemo kwenye mpango, wote watakuwa wamekosea. Waliokuwa kwenye mpango, walikuwa hayumo hana dhambi.
duniani unajua jamaa bado mzigo wake anakusema wacha mimi nikamuoe, ukaenda kumuoa.
Ndo hata ukifanya wewe dhambi itakuwa peke yako. Kama mfano bado unajua yule mke wangu ninamtaka, hapo kwenda ukamua umwache ili niweze kumuoa mimi, kama nilimwacha talaka tatu, dhambi zako peke yako, mesimo. Kwa sababu umepanga mwenyewe, umefanya mwenyewe. The more you participate, the more you gain. Kama kadri unavyoshiriki ndivyo unapopata. Sasa ikiwa ni kheri utaipata kheri, ikiwa ni shari utaipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.